Kuna kisomo cha marhum rais wa Tanzania, twamfanyia kisomo, si kwa ajili alikuwa ni rais, lakini ni kwa ajili alikuwa binadamu, haswa katika mambo ya kidini. Jamanini, Uislamu ni lazima tutambue. Muona sisi hapa twaeleza Firauni. Firauni ametufanya nini sisi? Lakini kwa kuwa alikuwa ni mbaya, Mungu akaweka utajo wake. Kwa nini mzuri asikumbukwe? Mungu ametutajia wabaya ili tuepuke mabaya, na ataka sisi tutajane mazuri ili tuhimizane. Twahitaji viongozi wa hawa walioko hai. Wallahi wengi wakisikia mgonjwa humwombei dua msikitini, nena ya Rabbi amalizike. Ni kweli si kweli? Lakini kuna viongozi watamani waishi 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 dahari na dahari. Mmoja ni huyu mzee, alikiheshimu dini, alikienzi dini, alikuwa hadharau jambo la dini. Leo ameondoka, ni lazima akumbukwe. Kukumbukwa yale mazuri aliyoyafanya. Hatuna alaka na uongozi wake wa kiserikali, sisi tuna alaka na mazuri yake aliyokuwa akiyafanya. Leo twamkumbuka kwa yale mazuri, kama mtu aliyokuwa na nafasi ya kusahau kila mazuri, lakini hakuyasahau. Yake ukiwa rais ukawa wewe ukawa umekuwa binadamu ukawakumbuka mazuri, waikumbuka dini yako, waiheshimu dini yako, huyu mtu atakapigiwe saluti. Akhi, watu huku kwetu, huku makwetu, sineni Mombasa, huku makwetu mtu ana kicheo cha MCA si tu basi ankuloye MC, MC, MCA. Mimi najua MC, sijui MCA. MCA tu ukaona hakuna mwenye cheo kama yeye. Akhi, fanya hapa, nimeambia fanya mambo yatakuwa ni utajo baada yako wewe. Mashauki asema fadhikru lilinsani umrun thani, kule kutajwa baada ya kufa ni umri wa pili. Kuna watu utatamani utaje lipi, umtae kwa lipi, ana zuri gani alofanya, ana jema gani, ana umuhimu gani alouweka, ana ubiniadam. Hakuna, kila ukiangalia ni unyama tu na ngware. Ametia watu adabu kwa kila upande, kila mmoja alani kivyake. La, haitakiwi. Leo ikiwa sisi wa Kenya tutajizatiti, tulikuwa na rais si wetu, si Mkenya, lakini alikuwa ni ana ubinadamu kweli, tutashindwa kuizatiti na kiongozi wetu wa Kenya? La hasha. Lakini tunapokuwa kuna kiongozi wa Kenya hatumkumbuki, ajue hakufanyia wa binadamu mambo, hakufanyia binadamu mambo. Kwa hiyo ni muhimu, angalieni, wallahi wengine wetu sisi hatufuatilii media, lakini hakuna kiongozi hivi sasa anayekumbukwa kwa Waarabu kama Saddam Hussein. Hunu ndio kweli, na hakuna viongozi wanaolaniwa kama hawa walioko. Hakuna nchi ile utampata mtu pengine yuwaogopa, lakini wengi wasoogopa wakwambia wazi, hakutotokea kiongozi kwa Waarabu kama Saddam Hussein, na hakutotokea viongozi wala nisi kama hatulionao sisi. Ya akhi, Mungu atusalimu salama, lakini tuna viongozi wala nisi. Subhanallah, Mungu awaongoze. Muhimu jamanini, kuwa na utajo mwema, weka utajo mwema. Kama huwezi angalau basi usimdhulumu mtu, usimnyanyase mtu, usimpokonye mtu, usimtukane mtu, usimvunje heshima mtu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. La ilaha illa Allah alazimul halim.